Suzie ako soko sasa. Na mimi ndio namuuza.
Aya, mpaka oh my God.
So ndio mjue mimi hatuna uhusiano. So kama
Ati ni wewe unaniuza, uletewe mbuzi.
kuja soko, kuja soko unione.
Ati muone msapere kando sasa.
By the way ndio mjue mimi hakuna kitu kati yangu na Suzie. By the way, tunataka tufanye, unajua hakuna haja.
Wacha nikuambie tu ukweli guys, my queens and my kings, kama venye nimewaambia, nilikuwa ninagojea mgeni and he is here. Hata yeye amepotea, najua hamumuonangi, alinyamaza kama venye nilinyamaza, but saa hii sasa amekuja. Na by the way nimewaambia msichukulie hivyo mlikuwa mnaona mbeleni. Saa hii sasa tuko kwa business and a very serious business. So kwa sababu hata yeye amerudi na alikuwa amekuja kunisalimia mahali niko, nataka hata yeye kwanza awasalimie na sasa mumuone kama mtu mgeni. So guys, please please, nawaomba tu msione hiyo ilikuwa ya huko mbeleni. Saa hii sasa muone mtu mwingine, at least hata sura imebadilika. Wacha awaelezee yeye mwenyewe mahali amekuwa, mahali amepotelea. Maybe ninamuongelea kitu ambayo haiko. So karibu sana Msapere,
So nianze na kusema vipi vipi watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. This is King'ori ule Msapere, na kama kawa kama kawaida kama ndawa, nimeweza kurudi na by the way ninashukuru sana by the way, Suzie, nakushukuru sana by the way, umekuwa niseme wa manufaa sana kwangu kwa sababu kuna mambo mengi sana nimeweza kujifunza kwa life yangu yenye hizi maskano zimekuwa na nini, kuna venye nimejielewa na kuna by the way kuna mafans naweza warudishia nini shukrani.
karibu. Yeah.
Kuna wenye walikuwa pia wanani DM wananiambia yenyewe venye unafanya si poa nini. But wacha niseme kitu moja, kuna vitu zingine unafanya ukiwa na depression. Okay, unakuja as in, sijui mtu akiwa na depression watu huwa hawaelewi. Hawaelewi mtu akiwa na depression.
Mm,
Unaona huyu anafanya nini, Suzie achana na huyo, sijui nini.
mm, mm,
But hiyo situation yenye nilikuwa as in, watu hawakunielewa.
mm, mm.
Nilikuwa kwa depression. But I thank God kwa sababu kuna vile wewe ulikuwa unanielewa kidogo, kwa sababu ushaikuwa in that situation kitambo.
Yeah. Mm,
So mi nashukuru kuna wafans wenye walikuwa na ni DM ananiambia enyewe King'ori, hata kama ni hivyo enda pole pole.
mm, mm,
Tunapenda Suzie, hatutaki umuhurt na nini.
mm, mm.
Na nikakuja ni kama nikakuja nikaheal. Kuna watu wameniongelesha, kuna watu by the way hapa uko mpaka macounselors.
Yeah.
Kuna watu
Wametusaidia, asanteni sana. God bless you.
wamenisaidia sana, so that's why niko hapa na by the way hamtaiona hizi maskado tena na nini.
Mm,
Niko hapa ili tuweze kusaidiana.
mm,
Sasa by the way, kuna vitu mob sana nimelearn. Unajua hii life kila siku unakuanga kwa darasa, unasoma kila siku kila siku, na inajua kuna watu wengi hapa pia kila siku wanasomanga.
mm, mm. Kweli. Mm, mm,
Najua kuna mahali unaweza enda pia useme kimeniramba, unaona, kwa sababu ya vitu zenye zimekuhappenia kwa life.
mm, mm.
So nashukuru pia kwa vile uliweza kutupokea na maadhi wakati tulikuja huko kwa sister yako tukaweza kuongea. By the way, nilikuwa naona ni kama ile tu ya kujifanya, unataka tu tumekuja kwa ile heshima ya maadhi,
That's a no to me.
but venye tumekuwa
Sijui kupretend.
yeah, you are not a pretender.
Yeah.
So mimi okay, hatujakuwa pia kutoka hiyo siku hatujaionana.
Mm,
Na mimi Mungu alinisaidia, nikakuwa nimeshikana mahali, nikakuwa busy.
mm, mm,
Mungu akanipatia kibarua and I thank God kwa sababu saa hii si King'ori mwenye watu walikuwa wanajua hapo mbeleni.
mm. Yeah.
Yes.
Sio ati hatujaonana, tumekuwa tukionana kwa business na nini, but sasa kukuwa na wakati ule wa kukaa chini ati tunaongelea mambo mingi mingi, hatujapata hiyo time, but kubadilishana hivyo mambo ya business na nini, at least tumesaidiana na mpaka mahali tumefika, it's by grace of God.
Yeah. True, yeah.
Na ndio niliwaambia hata kama ni adui yako, at least usimwonyeshe huo uadui. In fact watu huwa wanasema hakuna ati ile urafiki mnaweza fanya ati kama ni mtu ni ex wako, but Mtu ukielewa yule mtu mwingine, hiyo ndio ile kitu ya maana sana. Na huyo mtu kwa sababu anakuelewa na wewe unamuelewa, mnaweza saidiana sana. So sasa sisi mahali tupo, najua tutafanya mambo mengi, najua tutaendelea vizuri, na ninaamini Mungu yuko upande wetu, ni kwa sababu hapa hakuna unafiki. Mi nikisema hivyo, fans wangu ninawaambianga, nikisema ni no kwa kenye nimesema ni no, huwa sirudi nyuma. Na inakuanga hivyo kwa life yangu, mpaka hata marafiki zangu wanajua nikisema it's a no, inakuwa ni hivyo. So kama nilisema ni mwisho wa mapenzi, sasa ni tugange mengine, iko hivyo, na sio ati kuna tafadhali. I don't think ati kuna siku itakuja, hata mkituona wapi, usifikiria kuna kitu inaendelea. In fact hakuna. Kila mtu sasa ako na maisha yake, hiyo ya ndani, kila mtu ako na life yake. Sasa ile kitu maybe tunasaidiana niyo ya kufanya biashara, ni kwa sababu tuko na mambo mengi, tuko na mambo mengi, mambo ya content creating, mambo ya business, mambo mengi. In fact mambo mengi, na ninaamini Mungu ako upande wetu, ni kwa sababu anajua roho zetu. So usituchukulie vibaya ukituona ama ukiona tunafanya kitu fulani, so please ninawaomba tu, kwa sababu huyu mtu at least kama singemshikilia, kama singemleta karibu, angekuwa venye yako. Sababu nilimleta karibu na nikampatia watu ambao wanaweza kumadvise, watu ambao wanaweza kumsaidia, na amekuwa sawa sasa. Wakati huo nilikuwa ninaangalia, ninaona huyu mtu hayuko sawa. So kama uko na mtu kwa life na maybe unaona ni kama ako desperate, anajiona ni kama ako kando, ni kama yani hajielewi, tafadhali jaribu kumleta tu karibu, na huyo mtu anaweza kuwa wa msaada sana kwa maisha yako. So tusiwe watu wa kuchukiana, tusiwe watu ati wa kujipenda, ni kwa sababu hii dunia tunaishi tu kwa muda mdogo, na Mungu anapenda upendo, kwa sababu huo ndio mtindo wa Mungu, upendo, love. Love is everything. So tukiwa na upendo wa Mungu, ninaamini tutashikana, tutaendelea vizuri, naye Mungu aonekane na pia atukuke, kwa sababu wale wanatuona maybe sasa na King'ori ama Msapere ashindwa hao nao, but ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, ni kwa sababu kama hatuna ile roho ya kusameheana na kuendelea, maybe hatungekuwa mahali tuko, but ninaamini Mungu anapenya huko huko ambao kwa watu ambao wanajifanya wajinga. Wewe jifanye tu mjinga, wacha kukua mwerevu, ni kwa sababu hii dunia hainanga mtu mwerevu. In fact hainanga mtu mwerevu. Mungu anapenda wajinga, na ndio sababu hata ufalme wake aliufananisha na watoto. Alisema kama mnataka kurithi ufalme wangu, muwe kama watoto. So yule mtoto ni yule mtu utampiga arudi tu karibu na wewe, umfanyie vibaya na pia kesho bado atakuwa karibu na wewe. So tukue kama watoto na ndio tuweze kuishi na kila mtu, mkubwa, mdogo, mzee, tuweze kuishi pamoja. So sitaki tukue na mambo mingi, ni kwa sababu masaa imeisha na at least kila mtu ako na shughuli zake, mtu aende home, at least tujue, ndio kesho tujue venye itakuwa, but tutawaletea mambo mingi hapa. So naamini mtatupokea vizuri, tafadhalini, mtatupokea tu vizuri, akina si mtabarikiwa. Na nyinyi pia mgawe yako kwa upendo, at least msituchukie kwa sababu mnatuona pamoja. Wacheni muangalie kenye tunafanya na kenye tunawaletea, na ninaamini Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. So guys, siwezi sahau kuambia muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow, muendelee kuview, viewing hiyo msisahau aki tafadhali, na ninaamini Mungu ataendelea kutubariki. So venye tu nataka tu kuwaambia ni ya kwamba ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda sana, na tuendelee hivyo na tutaonyeshana upendo wa Mungu na Mungu na yeye ataonekana upande wetu. So guys, maybe Msapere akuwe na kitu at least atawaambia tumalizie, kwa sababu kuko na mambo mengine pia yako mbele.
Mimi Suzy, kuna kitu moja nilikuwa nataka kusema. Na nilikuwa nataka kuhakikishia your viewers hapa hivi.
Sema. Yeah. Yes.
Mimi kati yangu, by the way viewers, kati yangu na Suzy hakuna uhusiano wa mapenzi. Wacha niweke wazi. Unajua kuna watu wanasema sijui.
Nilikuwa nimewaambia kabla ufike.
Unajua kuna watu watasema tegeni mtaona.
Hakuna kitu kama hiyo kinaweza endelea.
So mimi ninasema hivi, Suzy ako soko sasa. Na mimi ndio namuuza.
Aya, mpaka oh my God.
So ndio mjue mimi hatuna uhusiano. So kama
Ati ni wewe unaniuza. Uletewa mbuzi.
kuja soko, kuja soko unione.
Ati muone msapere kando sasa.
By the way, ndio mjue mimi hakuna kitu kati yangu na Suzy. By the way, tunataka tufanye, unajua hakuna haja.
Wacha nikuambie tu ukweli wa mambo, chances zenye nimetupa ni mingi. In fact, ila unapata mtu anakutafuta na anatoka mbali, lakini unasikia ako na kale kawasiwasi kakuuliza ati na King'ori nakuanga hii area. Ukimwambia huyo mtu anaenda na anaenda, au utawahi msikia tena. In fact, chances nimepoteza ni mingi sana. Sasa umesikia na masikio yenu.
So wacha tuiweke tu wazi hivyo.
Sasa ni yeye ananiuza.
Mimi sasa niiweke wazi hivyo. By the way, 'cause mi unajua kwa nini nasema hivyo, Suzy?
Eh.
'Cause nime receive a lot of zinini ma DM.
Mm.
Sisema by the way, kama sasa una heart Suzy, si tunamtaka sijui nini. Kuna mwingine sijui alitoa wapi namba yangu, akaniambia venye unatreat Suzy si poa.
Eh. Mm. Mm.
Mi ningetaka tu uachane na yeye.
Oh my God. Eh.
Mi kuna venye namda.
Unamdai.
Kuna venye namdai.
Mwambie akuja, come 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 baby come.
So sasa ukikuja kwa Suzy nione, by the way, mnaweza ni DM niambie mnaweza pataje Suzy. Mimi ndio nitawapeleka.
Mzee wa kijiji sasa ndio huyu mzee wa nyumba kumi.
Na unajua Suzy, alafu mimi sasa nikikupeana sitakupeana hivyo.
Oh my God.
Unajua sasa wewe ni kama ninakupresa sana kwa sababu wewe ni kama dhahabu. Siwezi kupatiana kwa watu kwa sababu anasema mimi ninataka mtu. Lazima kwanza nijue huyu mtu nia yake ni gani. Unajua, oh, ngoja ngoja ngoja, unaona sasa venye umerudisha ile kufurahi yako.
Eh, umesikia mpaka niko na security, niko na security.
Unajua mbeleni hukuwa hivyo, umelia machozi mingi sana. By the way, mingi nimecause, but unafaa uelewe, okay, depression is real.
In fact ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Ni real, ni real.
Ninakuelewa, ninakuelewa kabisa.
Na kuna watu wengi sana hawakuwa wananielewa situation yenye nilikuwa, 'cause vitu zenye nilikuwa nafanya si za kawaida.
Mm,
Pia mimi sikuwa najielewa nafanya hizo vitu, unacheki.
mm, sure.
So nataka kuwahakikishia hawa unione, wakuje soko na mimi ndio watapata pale hivyo.
Mm.
Ndio nijue sasa hii huyu sasa huyu ndiye anafaa Suzy. Nitampima.
Watakupata na kitabu ya kuwahesabia.
Kwa hapo by the way, unajua ukifika kwa content creation na nini, hizi content kuzipanga, si unaona venye nazipanganga, si hata wewe unaona venye nakupangia content, si unajua hata hizo mabiashara zenye tunazifanyanga hivyo venye nafanya.
Oh my God. Mm, mm, mm.
So hata kama sasa umerudi soko, hautanunuliwa tu hivyo juu sasa mtu anaona kama wewe ni malenge ama nini ama nini ana
Yeah, I know. Mm. Ama, ama mama tajiri waambie pesa ziliisha, tunajiinua tena.
hata ama maofa anakuja kufinya finya hivi ama ime si
Mtu akuja na vitu zake, tukuje tuchanganye.
so
Oh my God, ati ni King'ori anasema ananiuza guy.
hatuna mengi ya kusema
Hii dunia wachana nayo.
by the way, unajua
Kuna kila kitu. Kama vile Koherethi walisema, hey, kila kitu iko na wakati wake.
kila kitu na wakati wake.
In fact kabisa, haki nimeamini.
Na niseme kitu ingine, unajua sasa mimi niko hivi, sina mtu saizi.
Wah.
Mwenye alikuwa ni wangu saizi, by the way, sijui kama unajua, aliendanga huko mwenye mlikuwa mnasema sijui nini,
Ah, hiyo kwanza usilete hiyo, tutawaambia baadaye.
pia baadaye. So hata mimi usiwaambie, sawa, tuachane nayo hapo.
I know but siwaambie hiyo hiyo, kwanza wachana nayo. Ya, wacha ikue cleared na ikue sawa, tutawaambia kwa sababu maneno ya mdomo nawaambianga iko na nguvu.
Ukweli. Na utajua ukweli. By the way, mi by the way, wewe ndio uta break hiyo nini, hiyo news.
Nitawabreakia but not now, not now.
But not now.
Tulieni hivyo.
So nilikuwa nataka kuileta hivyo but sitaileta ndio niseme wakati utatoka soko ndio na mimi nitaingia soko.
Mm. Mm.
So sasa
Sikutafutia wewe, ni rahisi kupata, sio kama mimi.
mimi si yuko soko saa hii. Mambo zenye nimepata, unajua kuna vitu nilikuwa nasema before tupatana na wewe, nasema nataka kufanya awareness.
Unataka kwanza kutulia. Yeah.
Unajua kuna watu intersex na huku nje hawajulikani na wanafanyiwa madharau na nini.
Mm. Yeah.
So wakati nili involve myself in love, so hizo vitu zikaenda, nikasahau, ndoto yangu ikaenda.
Ukasahau ndoto yako ikaenda ikiendanga.
Nilikuwa nataka tujulikane tuko wengi hii Kenya, tuache kubeba tu ufala, watu waache tu kutumisuse hivyo.
Yeah, sure. Sure.
But mi kitu ndio sasa nataka ni concentrate nayo, nijue niambie watu ya kwamba wale watu wameumbwa wakiwa na jinsia mbili, tusiwadharau, tusiwatikia advantage, sijui unataka kuona venye ako na hizo vitu mbili sijui nini.
Mm. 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 Sure. Mm.
So hiyo ndio kitu so hiyo ndio kitu nataka nirudi.
I wish you all the best. Mm.
So kwa mapenzi kwangu sasa, ndio maana nasema saa hizi siko soko. Mapenzi kwangu no.
Mm.
So kwanza wewe nimekuingiza soko kwanza tudiri na wanunuzi kwa
Aya, mninunue haraka haraka.
eh, alafu tujue mpaka sitaki sasa, unajua wewe sasa sitaki ukuwe na hatunaenda hivi simple simple. Nataka sasa ikuwe sasa mimi ndio nakupeana hivi kama sasa unaona hadi kama mzazi.
Mpaka umekuwa brother yangu kama my dad. Wow.
Wow.
Wow, that's a nice one.
Okay.
At least nimesikia vizuri, nimefurahi my fans.
Yeah. No, mi ningetaka urudie ile hali yako ya kitambo.
Wow.
By the way ulikuwa hivyo. By the way, mi nimekujua hadi ile wakati before tukue engaged. Kuna ile hadi customers wanajaa hapo kwa sababu ya vile uko na roho poa, yani you are ever smiling.
Yeah.
Customer akikuja, as in una make my customers daily by daily.
Na mapenzi ni mbaya, inafanyanga mpaka furaha yako inaisha.
Yeah. Ukweli.
Roho yako tu unasikia tu ni mzito, unaona like kila mtu ako against wewe and all that.
Yeah.
But I thank God for this far. Yeah, Mungu akiachiwa mambo huwa anatengeneza na anafanya kulingana na mapenzi yake.
Yeah.
So may the will of God be done. Yeah, hata mkisikia tukisema hivyo, ninamwamini Mungu sana na ninaamini kile ambacho ni changu atakileta, na kile anaona hakinifai kiende kikiendanga. So we love you guys, muendelee kutuview, tutaendelea kuwaletea, kuwaletea, kuwaletea. Mbarikiwe sana haki kwa upendo wenyu. Yeah, kabisa.
Na tunawapenda sana. Tunataka kuwaaga kwa sababu imekuwa late by the way, ni late sana. Kwa sababu hatutaki giza iingie ianze kuleta issue kwa video, so tuachie hapo, lakini juu ni mafans wako waage. Mimi sasa nimekuwa mgeni.
Until next time, my queens and my kings, God bless you, God bless you, God bless you mightily. Tunawapenda, ninawapenda, mnajua hivyo ninawapenda. Na Mungu awabariki sana. Muendelee kama vile tumesema kuview, kushare, kufollow, kusubscribe and all that. God bless you. God bless you. God bless you.
Bye bye.
Bye.